Ni Pilipili Event 2017, moja kwa moja kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu hapo getini unaweza kuingia kupata burudani nzuri kabisa, lakini kwa VIP ni shilingi 20,000 ya Kitanzania. Karibu sana popote pale ulipo, lakini kumbuka naitwa MC Nancy, siko peke yangu, niko na MC mwenzangu ambaye ananipa tafu ya kutosha usiku wa leo kwenye stage nzuri kabisa ambayo inasimamiwa na mpango mzima na MC Petit. Popote pale ulipo MC Petit, twende kazi DJ. Achia vitu. Twende sasa Petit. Twende sasa.
Kwa jina naitwa MC Madison Beti, natokea Pilipili Event, MC Pilipili. Usiku wa leo tuko pamoja kwa ajili ya kuweza kufurahi, tutaenjoy sana sana chini ya MC Pilipili pamoja na wachekeshaji wengine mahiri kabisa. Tunashukuru sana sana kwa wote ambao tumekwisha kufika. Ndivyo ambavyo tunakwenda kufungua burudani ya show usiku wa leo. Ni stand up comedy night with MC Pilipili. One man, one hour, one stage. Tutashuhudia MC Pilipili akitupa burudani ya ucheshi kwa muda wa lisali moja. Nipende kuwashukuru sana wote ambao tumefika ndani ya ukumbi tukiongozwa na Mheshimiwa mbunge sana, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ambaye pia ni naibu waziri wa sera, kazi, ajira, vijana na walemavu. Niombe tuweze kupiga makofi mengi sana kwa ajili ya mheshimiwa.
Napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwashukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kumuunga mkono kijana wetu Emmanuel Mathias maarufu kama MC Pilipili. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Emmanuel MC Pilipili kwa heshima kubwa anayotupa sisi watu wa mkoa wa Dodoma. Amekuwa balozi wetu mzuri, anafanya kazi nzuri, lakini vile vile amesaidia kuwaajiri vijana wengi na kuwapromote vijana wa Dodoma. Lakini sasa MC Pilipili anavuka mipaka ya nchi. Juzi alikuwa Kenya kwenye tamasha kubwa, lakini muda mchache ujao atakwenda Nigeria kwenye tuzo. Kwa sisi kama Dodoma tunajivunia sana uwepo wake MC Pilipili, na ndio maana huwa tunajitokeza kwa wingi sana kumuunga mkono. Tunakutakia kila la heri katika fani yako hii ya uchekeshaji, na naamini kabisa kwamba siku moja utakuwa mchekeshaji maarufu sana duniani, na Mwenyezi Mungu ajalie hilo litokee. Baada ya kuyasema hayo, sasa naomba nimlete kwenu sasa kijana wetu MC Pilipili kwa ile show ambayo tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu sana. Basi nakuomba MC Pilipili sasa, kwa kuwa watu wamesubiri sana.
Makofi kwa MC Pilipili anapopanda kwenye stage. Shangwe za kutosha, makofi ya nguvu kabisa. Twende kazi sasa MC Pilipili. Aha. Twende sasa. Wape, wape, wape. Twende sasa.
Nami naomba tuongeze makofi na vigelegele jamani kwa Mheshimiwa Mkurugenzi wa Manispaa ya Dodoma. Aya. Makofi kwa Mr. Betozi. Ya. Mzee alikuwa na mambo, naomba kuni 300. Sasa ukisema tu hizo siziwezi, sasa utakata 500. Naomba.
Mheshimiwa Mkurugenzi wa Manispaa ya Dodoma, Mheshimiwa Mavunde, Naibu Waziri, waheshimiwa waalikwa wote na mabwana, asalamu alaikum. Ninafurahi sana kumwona Emmanuel. Nilikuwa sijawahi kuwa kwenye show yake Huwa namuona kwenye WhatsApp, kwenye mitandao, lakini leo I'm very much pleased, very joyous.
Yeah. Yes, yes.
Nimekuja sababu ya macho yamesoma muda mrefu na yameona mengi.
Ni kweli.
Kwa hiyo nina kijana wangu, the second born, please George, come this way here.
Second boy, please. Is you?
Ndio.
Come, come. Naomba tuongeze makofi jamani.
Sasa Mama Emmanuel, hongera sana.
Mama njoo.
Unakula una
Ngoja aje, kwa sababu unajua na mimi kuna siku nilipewa suspension. Nikaenda na mama. Sasa mama njoo tu sasa hivi uje kunibembelezea chochote, tunapiga picha. Maana huyu ndio mkuu wa shule ambaye mpaka wazazi walikuwa wanamuogopa. Sasa unajua kuna wale wasichana wa Makole walikuwa na kawaida, mwalimu akisema naomba mlete mama yako, anaenda kumchukua mama yote anayeuza maembe manini, anaenda naye.
Hongera sana. Hongera sana.
Sasa ngoja wewe mzee niwakumbushe. Basi sasa mkuu wa shule alikuwa akikutana na mzazi. Sasa kuna mtoto mmoja kaambiwa kesho uje na mama yako. Akaona nikimwambia mama yangu hapa sasa. Akaenda kuomba tu wale wamama wa nani wa Mzakwe sijui wapi wanauza zabibu waje. Yule mama akaja, mzee akamwangalia usoni, akamwambia wewe ni mama yake na huyu? Akasema eh. Akamwambia wewe ni mama yake na huyu? Hapana, hapana, hapana. Safi, mama huyo hapo mzee. Sawa sawa.
Inatosha. Asante sana.
Ndio sawa. Naomba tuongeze makofi mengine mengi sana kwa mheshimiwa. Ukutanaje Matini? Utasikia tulikutana town tu pale. Mzunguko town. Lakini naomba tuongeze makofi mengine jamani kwa Mwalimu Kaishozi. Seriously, kulikuwa hamna mwalimu ambaye alikuwa akiingia ni iwe mstarini ama iwe shuleni kama yeye. Hapo tulikuwa tumemkariri Baba George akivaa kofia ya Kanda Bongo Man, yaani siku hiyo hutaki kupita karibu naye. Yaani siku hiyo utakutwa na kosa vyovyote vile. Sasa kuna kijana mmoja anakuambia alikutana naye uso kwa uso. Sasa unajua vijana sasa unajua si wanavuta. Sasa wamevuta, amevuta afu ile asubuhi. Sasa ili mwalimu asijue, sasa amepiga ile mambo yetu afu akatafuna vitunguu swaumu. Sasa akatafuna vitunguu swaumu. Kama mwalimu akakutana naye saa 12:30. Ukiwa pale Dodoma Sekondari, sasa hapa kuna ile sehemu ya ndio mnakaa hivi mnahojiwa na nini. Sasa mkuu wa shule anaenda hivi akakutana na kijana. Alipokutana naye, unajua mwalimu ukikutana naye unaanza kuona unakosa. Unaanza kuona utapigwa hata kwa kosa lolote uliofanya nyumbani. Alipokutana na kijana akamwambia naomba fanya ha. Yule kijana akafanya ha. Sasa alipofanya ha, mkuu wa shule akaona hii mbona kama harufu ya pilau. Mbona unanukia kama sikukuu? Akasema nani nimevuta tu nyumbani. Nakwambia umevuta nini? Alafu mkuu akikuuliza swali hilo hata kama unajibu linapotea. Umevuta nini? Mimi sijavuta. Umevuta sigara? Hapana. Umevuta bangi? Hapana. Umevuta nini? Akasema sijavuta kitu. Mkuu akamwangalia vizuri, akamwambia na hewa je? Hujavuta kitu? Makofi akaanza makofi. Alafu mkuu alikuwa na aina yake ya makofi. Akikupiga hivi unaweza ukaangua kilio hujawahi kusikia. Kuna mgogo mmoja alipigwa hivi, umenipiga na meza. Hapo ndio kofi. Alafu sasa mkuu wa shule alikuwa na staili yake fulani. Ilikuwa mimi nakumbuka kuna kijana mmoja alikuwa anaulizwa kama kalipa ada. Sasa akiuliza, sijui kwa nini mwalimu alikuwa akikuuliza swali la conflict hivi unayumba. Sasa siku hiyo kaja na karatasi kapanda nayo pale ya mwanafunzi mmoja. Unajua akisikia wanaangalia mitihani naamini kama watu waliolipa ada, akasema, akamuita kijana mmoja. We Alpha Emmanuel, have you paid school fees? Sasa sijui kwa nini. Yaani unaona naweza nikasema yes, kumbe ni no. Hapo naweza nikasema no, kumbe yes. Hapo Kiingereza kikiongewa na yeye, yaani unayumba. Have you paid school fees? Kumbe hapa inaonyesha ameshalipa. Akasema no. Kuja.
Have you paid school fees? No. Naomba uje hapa. Sasa unajua sisi ilikuwa sehemu ile ya kusimama, ilikuwa mna kama meza hivi. I mean mna kama kuna kama ngazi. Akapanda yule kijana akapanda, alipofika hapo ambapo mkuu wa shule yuko hapa. Huyu kijana akamwangalia hivi. Sasa unajua ukiangalia hivi ukawa upo chini kidogo, unakuwa upo kwenye statement nzuri sana ya kurasa kibao kimoja kizuri. Sasa mwalimu akauliza swali lile kwa Kiswahili. Umelipa ada? Ndio. Ndio nini? Lakini kitu kingine ambacho you can't forget Kaishozi, mwalimu Kaishozi ni uwezo wake mkubwa sana.